Tukitoka hapa tuende hapo. Basi wale hamuna haraka, tukitoka hapa tuelekee mahali pale. Kile ningetaka kuambia county secretary wetu, sisi watu wa matatu ni watu wa biashara. Ni kweli? Na mkataba wetu na governor alikuwa aturudishe town na akaturudisha. Ni kweli ama sio ukweli? Si yeye alifanya kazi yake? Sasa ni nani yako na deni ya mwingine? Si ni sisi? Na si tuko tayari kulipa hiyo deni, chairman? Tuko tayari. Sasa nataka county secretary wetu aambie governor wetu, watu wa matatu wamesema asikuwe na wasiwasi, sisi tutamshikilia mpaka 2027 na beyond. Ni kweli ama sio kweli? Tuone basi, tuone kwa ishara ya mikono. Wale wote wanakubaliana na mimi wainue mikono. Sasa county secretary, nafikiri umeona watu wa matatu wamekubali. Alafu sasa si tutume county secretary wetu apatie gavana wetu salamu za watu wa matatu. Mtamtuma na mumwambie akikuja, si tumesikia ako na watatu. Si ni kweli? Si tumeona kwa mtandao? Sasa sisi ndio tutapeleka mbuzi za supu. Ni kweli jamani? Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi kweli? Basi ambia gavana mbuzi za kunywa supu kwa wale watu watakuja kule, yeye na watu wake ni sisi tutapeleka. Now sasa jambo ile ingine la mwisho ni ya kwamba sisi watu wa matatu nawashukuru sana sababu mmeendelea kushikilia governor na county secretary huyu Dr. Mwaura ni kijana ambao ako mwepesi wa kuweza kushughulikia jambo kwa haraka. Na kama mnakumbuka, wakati serikali hii iliingia kulikuwa na misukosuko. Hakuna siku tumewahi kosa huyu county secretary kwa ofisi. Ni kweli Tausi? Na hakuna siku amekosa kutusikiza. Umeona gari wapi Mr. Gari? Ametoka. Wewe chamani unajua wakati tumekuwa na maneno inatusumbua. Wakati tunamwambia hatuyampata ayuko. Ni kweli ama sio kweli? Kwa hivyo sasa county secretary, wale ambao mnajua county governments vile zina operate. Saa zingine na nyinyi mnajua na hata Joshua anajua. Ile serikali ilikuwa tumekaa hapa nje masaa mangapi Mike? Na tunaenda hata bila kuona Tausi, tulikuwa tunashinda hapa mpaka kama tunakaa wafanyakazi. Kwa hivyo serikali ambao mlilete na mkaiweka kwa uongozi ni serikali iko na utu, ni serikali ambao inajua kutumikia wananchi. Ni kweli ama sio kweli? Basi tupigie gavana wetu makofi. Kwa hivyo vile tumesema tunataka tufunge na maombi, na ningetaka kusema hivi. Kuko na wale watu maybe kwa njia moja ama lingine hukufanikiwa pale juu. Nataka nikuambie county yetu space ziko nyingi sana hapa. Uende uone waziri yako hapa na utapewa mahali ya kufanyia kazi. Kama kuko na mtu unaweza sikia mimi bado siyapewa huduma vizuri, waziri yako hapa mtafute, na ukiona umpati pitia kwangu utampata kwa haraka. Na vile mmesikia county secretary amesema ya kwamba mambo ingine badala ya kupeleka huko nje, kama huko na jambo ambalo linakula wewe kichwa, si ulilete, badala ya kushinda ukinyamaza chama, uikalie chini. Si wewe unajua mambo ikinishida wewe na kuita naita hawa wasee, tunakaa chini na tunatatua. Mambo ingine si ya kushinda unajua sasa vile tumemweka hapa, anangojewa mikutano mingi sana huko. Yale inatuhusu muache tutatue. Ni kweli ama sio kweli? Lete jambo tutatue. Ile italete shida tutapeleka mbele. Kwa hivyo tumeshukuru sana county secretary, waziri tumeshukuru sana, political advisor Josh wetu tumeshukuru sana. Na mmesema huyo bwana anatupeleka vizuri. Ni kweli ama sio kweli? Mbona mpigii makofi? Bwana enforcement unatupeleka vizuri. Kwa hivyo simamia hapo na uchunge kura za governor. Unajua vile ananiambianga tukiwa na yeye? Siwache niseme. Huyu jamaa ananiambianga, bwana chairman, lazima tuchunge hizi kura za governor. Mimi nachunga kura za governor. Huyu ananiambianga hivyo. Bwana CS anaambianga hivyo. So kuchunga kura za governor ni kuchunga we? Basi. Kwa hivyo ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya?
Sasa tumpigie makofi basi. Basi nafikiri kwa heshima tamuuliza Pastor George tusimame na kuje atuombee. Kuja hapo. Wale wako na kofia tutoe kofia. Alafu sababu